Asante. Kwa jina naitwa Joseph Francis Kasike, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Uhamiaji. Niko hapa na kamanda wa polisi wa Arusha na pia na kamanda wa polisi wa Kilimanjaro. Leo tuko hapa katika hii mahakama ya kimataifa hapa Arusha iliyoko eneo la Lakilaki hapa Arusha. Tulikuwa tuna hafla ndogo ya kupewa misaada ambayo ni magari, ambayo tumepewa gari mimi kwa ajili ya ofisi ya uhamiaji ya mkoa wa Arusha na pia kwa ajili ya ofisi ya jeshi la polisi Kilimanjaro na vile vile kwa ajili ya jeshi la polisi la hapa Arusha. Nashukuru sana kwa msaada huo, kwani kwa sasa katika kumuunga Rais wetu wa Jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan sana sana katika kupromote utalii ambao ni sasa hivi na katika mkoa wa Arusha ambao ndio kitovu cha utalii kwa Tanzania, hao magari yatasaidia sana. Uhamiaji ni mlango wa kutoka na kuingia watalii hao, na pia usalama wa watalii hao unategemea sana jeshi letu la polisi Kilimanjaro na Arusha na majeshi mengine. Kwa hiyo hayo magari ambayo tumeyapokea leo yatusaidia katika shughuli zetu za kila siku, yatusaidia katika majukumu yetu katika kwenye taasisi hizi au majeshi haya ya polisi na uhamiaji katika kutimiza majukumu yao na kuhakikisha usalama wa wageni, hasa hasa watalii ambao kwa wingi sana sasa hivi wapo hapa Arusha kutokana na matunda ya Royal Tour ambayo yalifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Justin Masejo, ni kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, lakini tuko na afande wetu hapa, mkuu wa uhamiaji wa mkoa wa Arusha na kamanda pia wa polisi mkoa wa Kilimanjaro. Leo tumepata magari kama alivyosema afande alipotangulia. Haya magari yatatusaidia sana kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba katika kanda ya kaskazini Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya kuelezea utalii kwa filamu maarufu ya Royal Tour, lakini kama tunavyojua tena kuna Presidential Tour. Kwa hiyo kwa kupata msaada huu kama afande alivyosema, tunashukuru sana, na sisi kama jeshi la polisi tunaahidi kwamba haya magari yatafanya kazi vizuri na kuweza kuhakikisha utalii katika kanda ya kaskazini unakwenda unaimarika. Tunashukuru sana kwa ajili ya kuweza kuimarisha usalama katika mkoa wetu. Asante sana.
Probably have found it extremely difficult or even impossible to carry out our work here in Arusha, and for many, many years for that matter. Speaking for myself, I have spent a total of 17 years now in Arusha in Tanzania. I was here from 2023, sorry, from 2003 to 2017. And then I was called back home to go and serve my government. And then after a short period of 3 years, I missed Arusha so much, I left my job and came back here to continue. So I really feel at home here. And I was sharing my views with some of your colleagues that it's because of the safe environment, the stability, the peacefulness of the place that has attracted so many of us. And you'll be pleased to know that many people who have left the ICTR of their own will and joined other organizations always wanted to come back and work in Arusha because of the quality of life that is here. So I had to convey those sentiments to you so that you understand how much we appreciate our stay here. But like I said, it would have been almost impossible if we didn't have the support of your men and women, of your commanders in particular. We have had an excellent relationship. We have had tremendous support from immigration, from police. But I was telling immigration that while we are happy with them, when we come in, they're always nice, they're helpful. The police is our primary partner. You are our daily collaborators. And so in our own little way as the UN, it's important for us to occasionally show our token of appreciation to you and your men and women for the tremendous support that you give us. We know it's not a lot. We wish we could do more, but I believe there has been a history of this kind of support and appreciation Gestures towards law enforcement here in Arusha for a few years. And this is just yet another phase. We hope that there will be more in the future as well. But we thought we must convey our deepest appreciation for the support that we get by contributing in our own little way towards easing the burden of you carrying out your duties as law enforcement officials. I think it is in our best interest as well. We have staff members who live in all parts of Arusha, and our primary interest is, of course, to keep them safe, to keep them from harm's way, and we rely on you totally for that. And so we are here, of course, to provide the official handover of these items to you, and we have no doubt that you will make the best use of them in the service of not just the mechanism, but the community in Arusha as a whole, and of course Kilimanjaro. So when I keep saying Arusha, I mean Arusha and Kilimanjaro. I'm not leaving Kilimanjaro out. Karibuni sana again. Thank you.